Tuelekee katika kaunti ya Murang'a ambapo imekuwa ikikumbwa na mvutano kuhusu maji, huku makundi tofauti yakizozana kuhusu bidhaa hiyo muhimu. Na sasa mashirika ya maji katika eneo hilo yameanzisha mpango wa kuhifadhi maji na kuweka juhudi za kuhakikisha kwamba familia maskini vile vile zinapata maji. Mwanahabari wetu Victor Kinuthia yuko huko na ana maelezo zaidi.
Nje ya lango kuu la bwawa la Ndakaini kulikuwa na hali ya utulivu kabla ya vurumai kuzuka, maafisa wa usalama wakilizingira eneo hilo baada ya kupata taarifa kwamba baadhi ya viongozi walitaka kufunga mifereji inayopeleka maji katika kaunti ya Nairobi na Kiambu hadi pale kaunti ya Murang'a itakapopokea ada ya maji hayo. Muda mfupi baadaye, baadhi ya wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Murang'a walifika katika eneo hili, baadhi wakivalia sare zenye ujumbe maalum,
Intimidation, no. Ati hata kwenu huwezi enda. No intimidation, no nothing.
wakidai kuwa na nia ya kutafuta maoni ya wakazi wa kaunti ya Murang'a kuhusu pendekezo la mswada wa kuzitoza kaunti za Nairobi na Kiambu ada ya kupokea maji yanayotoka eneo la Ndakaini, lakini mipango yao haikufaulu. Ikawa ni kiguu na njia baada ya maafisa wa usalama kuwatawanya viongozi hao, na mmoja baada ya mwingine waliingia kwenye magari yao na kutoweka.
Because there have been so many complaints on water, that is from Ndakaini to Nairobi. But on our way, we found security personnel deployed and with roadblocks who made sure that we never accessed the area.
We are supporting our governor. Mimi sitasema hatumsupport, tunamsupport 100% katika hii vita ya maji kama MCAs wa Murang'a, hata tukiwa intimidated aje.
Hawakupewa nafasi hiyo na kisha kufurushwa na maafisa hao wa usalama hadi nje ya kaunti ya Murang'a, wawakilishi hao wakidai kuwa itakuwaje watu wa kaunti nyingine wafaidike na rasilimali yao iliyo ndani ya mipaka ya kaunti yao.
We wanted to hear the views from Wanjiku, whether they want the 25%, whether they want 35%, whether they want even 10%, whether they want to give their water freely, so that they'll never blame us as legislators.
This is a revolution yenye its time is ripe na hatuachi kupigania.